Inayoendana na hiyo ni kwamba vijana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hii leo waliandamana kote nchini kuhamasisho ya maandamano hayo ikishamiri kwenye mitandao ya kijamii. Maandamano hayo yalilenga kushinikiza serikali kuwaachilia wakosoaji wa serikali waliotekwa nyara. Vijana katika kaunti kama Kirinyaga walishirikiana kutoa wito sawia, wakitaka serikali kukomesha hulka hiyo ambayo ni kinyume cha sheria.
Vijana, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na wale walionusurika kutoka mikono mwa watekaji nyara waliandamana kote nchini na hata kwenye mitandao ya kijamii, lengo lao ikiwa ni kushinikiza serikali kuachilia vijana waliokamatwa. Kaunti ya Kirinyaga, hali sawa ilishuhudiwa, vijana hao wakiongozwa na rais wao Njeri Mbogo. Alidai kamwe vijana hawataishi kama wakimbizi katika taifa lao na kusema watasukuma serikali kufanya haki ipasavyo.
We hear the government cannot even account, cannot even tell who are these people abducting our young people. And I can tell you, if this continues, us as young people will fight back. We will be able to call upon every young people in this country to come out and defend his or her fellow young people.
Aidha, vijana hao waliamuru serikali kuachilia vijana hao chini ya masaa 24 na kudai kama serikali imeshindwa kuwasaka wanaodaiwa kutekwa nyara, waruhusiwe kuwatafuta vijana hao wenyewe.
Serikali imesema si wao. Ni sawa, sisi tutashughulika, tutachunga wenzetu, mandugu zetu, na tunaambia serikali namna hii, kesho asubuhi wao vijana kama hawatakuwa wamepatikana, watuambie tuwatafute sisi wenyewe. We look for them. We are capable of doing that.
Haya yanapojiri jijini Nairobi CBD, taswira sawia ilishuhudiwa huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakiwa na mabango mikononi wakipinga tendo la utekaji nyara, wito ikiwa serikali kuwaachilia waliotekwa nyara.
Tumesoma katiba tukaelewa.
Katika kaunti ya Mombasa, polisi walinaswa wakijaribu kuwazuia vijana waliokuwa wakipania kuandamana kwa ajili ya kutaka haki kwa wenzao wasiojulikana walipo. Okiya Omtatah, seneta wa Busia, alijiunga na vijana CBD kuwasilisha matakwa yao. Hii ni baada ya kuwasilisha kesi kwenye mahakama kuu ya Kibera, huku akitaka vyombo vya usalama na mashtaka ya Kenya kuwajibika kwa vijana wasaba waliotekwa nyara. Hadi sasa vijana na Wakenya kwa jumla bado wana matumaini kuwa serikali itasikiliza ombi lao na kuwaachilia vijana, vilevile kukomesha hulka hii ya utekaji nyara. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.